Leo niko da aliyenipenda nishamuoa.
Hey.
Je, wataka kumjua jina? Aitwa Georgiana. Rudi home.
Ushanioa.
Acheni niongee na wanaume. I need to speak to men only. Never in this life or the next one look for a lady who is a friend. Kuwa tu rafiki na wanaume, because tell me why nilifanyia mtu prank. Unajua people think that ile episode, kuna episode yenye ili drop after prank, so wanafikiria that ati we got back in terms. Huyo msichana amekata kuniongelesha. So today, acha niweke hivi. I'm going to try to convince her IKE episode kwa YouTube. Sijui kimejam, sijui kama hata, ama sijui hata kama ananihitaji tena ama ataendelea na YouTube yake peke yake. So Georgiana, niko hapa naelekea kwake. Nilimfanyia prank. Yeye after all the pranks amenifanyia hizo miaka zote. Ati sasa Georgiana for this one nimemfanyia prank moja, ati Georgiana hataki kuniongelesha. So nimeshinda nikicall, nikicall, nikicall because we had our other businesses zenye tunashughulikia. Georgiana ati amenikachia. Wanawake guys, wanawake. So nimemcall finally leo akaniambia ako home. Nikamwambia you know what, nakuja home. Ati sana najua alikuwa anataka nikuje but sasa ako hapa anajifanya amenuna. Anyway guys, niko kwa njia. But guys, ladies are just, yani ladies are just stressful. Ladies are, yani ni mimi sasa naijua yote. Ati naenda ku apologize for a prank yenye ali upload kwa YouTube channel yake. Inamgainia views, sijui hata kama hiyo YouTube imeanza kumlipa. Itamlipa yeye na amenikachia. And mimi hata actually ilikuwa nipitie mahali flowers ndio nini, but sasa ningekaa kafukusui sana. But anyway, nikufika nafika. Sijui hata kama atanifungulia mlango guys. Huyu msichana ni mwenda wazimu. Ni huyu msichana ni, yani nimeng'ara hivi vyote ndio nikuje nifanye apology. Actually naona Yvonne pale kwa balcony. Sijui kama hii kamera itaturn. Acheni ni turn camera ndio niwaonyeshe Yvonne. Ndio ule pale, sijui kama mnamuona. Yvonne? Georgiana yuko? Hebu niitie kindly. Hey, lakini Georgiana guys, Georgiana. Georgiana ni stressful. Inaitwa unexpensive friendship. Georgiana. Hi. Nimekuja kusay hi. Nipande? Utanifungulia? Haya, nakuja, ukose kujaribu kosa kunifungulia. Msichana mjinga sana. Anaitwa Georgiana. Mambo tena. Yeah. Niaje? Hey. Nifungue. Ni funny. Nishafungua alafu na knock. Georgiana? Georgiana?
Mbona una record?
Hi Georgiana. Georgiana, you're not even saying hi to me.
Hi.
Kuja unisalimie.
Like, mbona una record?
Kuja nikwambie. Handshake kama hug. Hey, mnaona?
Uko na ufala.
Georgiana, kama hutaki tuongee by then, naweza tu rudi.
Mbona una record?
Nirudi. I go back.
Swali ni why you recording? That's the question.
Kwanza acha nitafute angle mzuri. Acha kwanza nifungie hii mlango. So, imagine you're not being fair at all, but I'm not here to argue. Acha niweke hii kamera mahali itakuona vizuri.
You're not being fair at all, at all, at all. But I'm not here to argue, guys. Mnaona ndio mkoba wangu, acha niuweke chini. You are not being fair, Georgiana, by the way. Let's just talk as friends sasa. Chana na story ya kurecord. If you'll be able to upload this on your YouTube, because acha nikwambie one thing.
Acha basi kurecord. Also ni ya YouTube.
Ah, chill. I was to ask. Sikuwa na record ati for the purpose ya kuweka YouTube, but mafans wako waliniingililia wakisema, "Hey, sijui I went overboard with that prank."
That's what you did. That's what you did. That's what you did.
But Georgiana, do you know kuna siku umefanya nikakimbia na kanjo na mguu yangu wewe mwenyewe unajua vizuri sijaipona.
Hiyo ni kitambo sana.
Sasa basi, ni out unataka twende? Unataka twende out? Juu hivyo ndo.
After nisharudi na nguo nikalala nayo kwa nyumba, unasema tena sasa nivae nguo gani? That was my best outfit.
Okay, what are you drinking?
Ah ah.
Huh? What are you drinking?
A drink.
Nini?
Juice.
Okay, sawa, sawa Georgiana then. For the sake of the friendship, for the sake of the friendship, I am sorry. Kindly.
Mbona unasema
Kuna mabiashara, listen, kuna mabiashara zingine tunaendelea kupush. Mbona ukatae kunishikia simu?
hey. Unajua mimi sielewi.
Kuna hadi deal ya kupush furniture yenye nilipewa juzi nikaambiwa nikuite. Hushiki simu na nakuitia biashara. What is this? Hatuwezi ishi hivi juu ya ka little small prank.
Eh, sasa unasema little. Haya, endelea.
Okay, then I was to pick a flower nikikuja ya apology.
Where is it? Hakuna.
Nimesahau.
So umepanga apology, ukafika umesahau flower.
Nimekuja na bike because nilikuwa nataka kuharakisha.
Like, oh, kwa hakuna difference.
Also flower ingeleta difference.
Umewatch your video vizuri? Like, have you watched the video?
Have you watched videos zenye umeni prank?
You cannot compare. Everyone, literally everyone in the comment section was saying you cannot compare. This is the worst of the worstest, worst prank ever. Navaa nguo navaa hivyo, unanitembeza huko kwa kokoto, nafika huko alafu unaniambia vitu za ufala hivyo.
Okay, so let's do this then. Juu mi sionekani, let me set up this camera hapa because this apology ni ya watu wawili. First of all, wewe na mafans wako wenye walikam for my neck huko because of a very very simple.
Mimi ni apologize.
So hold up there. Wachani ni pause hii video ni set up camera mahali mali si wote tutaonekana. Haya. Nisha set up camera, alright? Now, guys, I want you to be fair. Nataka nyi wasee mkuwe fair, alright? Georgiana kwa hii channel yake, sijui mbona nini zinakuja. Georgiana kwa hii channel yake imenifanyia pranks more than, I think more than 3 pranks. Naelewa? Mimi sijaiteta. The only thing yenye nishaiambia Georgiana ni that ile siku ndakupata wewe utalilia kwa choo. And then I come up with one ile time I expect. Alright? I come up with just one time I expect. Alafu sasa nampata tu vizuri, Georgiana anakatch. And then the nini watu wake followers wake wanakuja kuniattack hadi DM, hey, hukufanya poa, hukufanya. Ni yeye alianzisha hizi vitu.
Because that was not right.
But anyway, sijakuja hapa kujiexplain, sijakuja hapa nini nini nini. Mimi nimekuja so that tuweze kusort out vitu because kuna mabiashara huko nje na zinapita because the queen. Hey. Guys, kuna urafiki zingine ni costly because the queen ashiki simu ati alikosewa.
But ulinikosea literally.
Sasa ndio maana nimekuja hapa because I just want to be the bigger person in this relationship. Mimi nimekuja hapa number one niseme sawa sawa. Pole Georgiana. So unaona niliifanya publicly na nimekuja ku apologize publicly. Georgiana, pole, okay? To all the people who love Georgiana and walifind your prank ikiwa a bit too much.
It was silly, the prank was silly, was uncalled for, like ilikuwa tu.
Ndio
It wasn't making sense.
nasema pole, pole Georgiana, pole, pole. It wasn't meant to come out like that, but ni prank. Alafu the other thing pia, si at least ili keep channel yako going.
Nani alisema nataka channel yangu iki
So chill. So hii channel inafaa kuwa wewe ndio una prank watu, si wewe una prankiwa. It's supposed to be like that.
Sijakataa ni prank, but that was extreme. That's my point. That was a silly prank. I feel like unafaa tu up game yako. Kuna there's someone
What do you mean ni up game yangu?
who literally commented akasema I feel like pranks si vitu zako. Wewe unafanya tu pranks tu zingine hazimake hata sense. How do I dress up? How do you put on a suit and then tunaenda sijui unatupeleka kwa kibanda?
Plus hata hiyo kibanda ingekuwa ati ni kibanda iko na food, like kuna food hapo that nitakula, you'd say that. But literally it's abandoned.
But listen, no.
Hakuna mtu.
Listen guys, oneni hadi nimekuja karibu ndo mjue hii kitu ni serious. Ilikuwa after prank. I take Georgiana some for a drink.
Ilikuwa wapi?
That was the plan, chill. But huyu after prank amekasirika, ameanza kuenda. So how was I supposed to nini? Ameanza hadi kunitukana sijui nini nini, ameenda.
You are literally the one who was telling me, hey, mi naweza enda, naweza enda. Unani prank kufanya alafu unasema unaweza enda. Go. Enda.
Mnasikia kiburi? Nimekuja hapa nimejishusha, nimekuja hapa ndio niweze nini.
Enda.
Mnasikia kiburi? Mnasikia? Enda hadi saa hii anasema the same thing yenye alisema last time. Ni nani huyo anani call call? The same thing yenye alisema last time ndio anasema pia saa hii. Enda. Mnasikia?
Because uliniambia unataka kuenda, ukitaka kuenda niseme baki.
Aya, even after me going nikakutumia text nikakwambia, nilienda kwa comments pia mimi nikasoma, and as much as watu wengi walipenda, pia kuna a section of people who didn't like it.
If you wanna go, you go.
And vile nikaona hivyo nikasema, hey, maybe Georgiana na feel vile au wase wana feel. So mimi si ndio huyo na uzuri yangu yote, being the bigger person, nika text Georgiana paragraph. Georgiana, nini nini nini, juu I want you guys to get one thing. Acha hata nimblock. Nataka mget one thing clear. Naelewa. This is what happened. Georgiana amekuwa kini prank na mimi nikamwambia ile siku ndakupata wewe. So mimi I thought yeye alikuwa na expect na I thought ataichukua positively. Yeye akakatch. Mnaelewa? So mimi juu nikaona hivyo nikamtext paragraph nikamwambia, hey, sorry nini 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 nini, it wasn't meant kukua hivyo. Blue ticks. Georgia, normal text, blue ticks. WhatsApp call ishikwi, normal call inakatwa. Sasa ndio hiyo leo at least ameshika, sijui ni nini, kiburi imerudi chini kidogo, nini nini, nikakuja. Mimi siko hapa ku explain anything ama nini ama nini, niko hapa kuambia Georgiana pole for the prank, but if at all okay sir, nasema pole for the prank.
Kuna bad. Hey.
Guys, mnaona vile hii urafiki ni ngumu. Hii urafiki ni ngumu. Kitu nasema ni that watu wote wa Georgiana, I'm very sorry for that. Ni nini? Watu wote wa Georgiana, I'm very sorry for that. And for Georgiana mwenye ako nyuma yangu, pole sana. Haikuwa iende hivyo vile ulikuwa inaenda. So, mi niko hapa ku I am not laughing.
And you're laughing.
Chill. Niko hapa kunini. And for that, by the way, nimewambia ilikuwa nilete Georgiana flowers za pole, akakadi ya pole na another thing. But hiyo at least hizi mbili nimehata juu nimekuja mbio mbio. Nimekuja na nduthi guys. Juu nilikuwa hey, Georgiana ni yani Georgiana yani niko tu hivi niko like Georgiana amekasirika, no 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 no, acha niende. And the other ilikuwa get vitu tatu, hiyo flower, hiyo card, alafu ingine iko na Zora. We want to surprise you. Utakubali apology yangu?
So uko na
I planned something with your sister. Ndio ujue how much you mean. Yani kwa hii friendship, how much.
but Zora is literally stepping out.
Zora, Zora? Unakumbuka? Hebu leta kabla u step out please kindly. Because the queen is mad. Hey.
So what is it?
See, it's a surprise ya pole.
It better be nice.
You know you guys, ndio nilikuwa na explain pale chini. Mliona episode imedrop jana mkafikiria tulisharudiana hadi episode. Hiyo episode tulishoot kitambo, hiyo how we met each other.
Yeah.
Tulishoot kitambo. So mimi sijakuwa nikiongeleshwa mpaka wa leo.
Your gift, it better be something that
It is something, it is something. Na hizo zingine pia ndakuletea. Guys, mumesikia?
sasa flowers hakuna.
Ngoja, ndaleta flowers, ndaleta hiyo card, alafu ndio hii yenye tumepanga na Zora, Zora analeta. And the other thing, guys, hii nimepromise hapa. Before this week ends, lazima nipeleke Georgiana out. Ni nani anapiga piga jamani? Before this week ends, lazima nipeleke Georgiana. Hiyo nimepromise mbele ya kamera. Is that okay with you? Ama you want to see the gifts first?
At this point I no longer trust Wanda. Hata akisema labda tu hiyo out hata tutafika aseme hata hana pesa ama I don't know. I start hizo vitu. Yeah.
Unaweza ongea hivyo mbele ya kamera?
I've come to notice pranks zako ni
Oh, you think naweza kuambia tena ati siwezi repeat the same prank? Siwezi repeat the same prank twice.
unaweza. You can, you can, you can.
Kwani mimi ni mwenda wazimu?
You can. Tunaweza tukokuwa aseme oh ana pesa ama nini ama nini. Yani Wanda, such pranks by the way.
So you don't want me to make up by taking you out?
You should, you should.
Before this week ends. Si ndio nasema I should and I will.
Ndo nasema
Ndio nasema I will na wewe unateta.
isikuwe ni prank, but haita make sense.
It is not. It is not.
Na if it's a prank then iishie hapo.
Nini ishe?
The friendship and stuff, what do you mean nini ishe?
Yeah, imefika mahali unanitishia.
Hey, ukifanya prank za ufala hivyo tena hii friendship inaisha.
Unanitishia.
Me, I'm very reasonable.
Na pia bas tufanye hivi. Wewe pia ukiwanifanyia prank pia inaisha. Tutishiane.
Unanipoint na umenikosea.
Ukiwai, okay, sawa, acha ni apologize nimalize.
Yaani wewe ndio umekuja apology.
But wacha ikuwa hivyo. Mungu. Acha niwaambie kudeal na wanawake. Nainua mkono juu.
Hivyo ndo unasema ndio here.
I am sorry. I am sorry. I am sorry kwa kufanya hizo vitu zote. Kwa Georgiana alinitext akaniambia ati nilimfanya akatembea kwa kokoto mguu na muuma usiku mzima.
Literally, nilikuwa nimevaa heels.
Would you want like foot massage kuwe part of the apology?
Hiyo inafaa ikue.
Sawa. So tumeongeza kuna card, kuna flower, kuna hiyo yenye nimepanga na Zora, kuna foot massage na kuna Hey, Zora ndio huyo guys. Guys, clap for Zora. Hi Zora. Zora ndio huyo, Zora ndio huyo. Zora kaa. Sasa Zora kaa hapa. Na uoneshe watu umeletea the queen nini?
Ni nini nini?
Zora, ni nini umeletea the queen?
Si gift yenye nani alikubuyia?
Yeah, apology. Can you try it on?
Na unacheka utaki.
Can you try it on? Please.
Hebu ione.
Can you like try it on?
Well, okay.
Guys, dressed by the baddest Zora Vili.
So you got me this dress, guys. I had seen it kwa nini za Zora, but I hadn't bought it yet.
Na mimi nikaona Zora amepost, nikamwambia Zora, because the queen doesn't want to talk to me. Kindly nataka hiyo.
I love it.
Can you try it on? Can you try it on? Hey, ameanza kusmile guys. Can you try it on? Can you try it on?
I will, but sasa sitaki kutoa like moods zangu bado hazija.
Ah, wewe utaharibu hii surprise.
Unanifanyia hivyo na ni nguo umenikosea? I will.
Just trying it on.
Ai, sasa nitoe hii nguo tena nivae. But I love it, guys.
Bas kuna kitu nilikuwa nataka watu waone. Hebu simama. Oh. Hebu simama. Hebu simama kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka watu waone. Guys, look at this. Oneni mali inafika. Makofi kwangu. Woo!
Makofi tena. But I loved it. You know, I had tried it on, but I had
Oneni mali inafika guys, oneni mali inafika. Umenisamea ama?
juu umenibuyia dress refu.
Sasa tena ni size ya dress, sasa tena si apology.
Ebu songa. Akiwanda, mi si feel. Ebu songa. But guys, honestly, I love this dress. I had seen it kwa nini ya Zora, the ones she posted. Make sure you DM Zora Vili on TikTok, the baddest, okay? I had someone saying, amewatch video zangu sana hadi anashinda akisema dressed by the baddest Zora Vili. Guys, I am not in happy moods, but just for Zora,
Oh, ni for Zora, si mimi.
you are shouting na umeni prank vitu za
Ona hadi imematch nini guys, oneni imematch earrings na amekataa kuchange. Wow.
hii nitavaa tukienda wapi? Juu you are supposed to take me somewhere.
Tukienda hiyo by the way. Guys, tukienda na nimesema nimepromise before this week, na leo niko na energy yake jamani.
Mi hata nashangaa.
Why am I all over the place?
Wow.
Leo na niko na energy, sijui ni nini nimefanya home. But nimepromise Georgiana before this week ends lazima.
I feel you should also take Zora because Zora pia alikuwa amevaa.
Lazima. Zora pia alikuwa amechange.
Zora pia alikuwa amevaa.
Nilikuwa naona watu wakisema
I had someone saying ati Zora was part of your plan. Ama nilikuwa hivyo?
Zora hakuwa anajua guys. Zora hakuwa anajua.
Juu ningeshangaa.
Actually Zora alijua time nilimwambia aoneshe kamera hiyo kibanda. Hapo ndio niliona Zora ameanza kucheka, nikamwambia nyamaze.
Ebu Zora, just say it. How did you find that prank? See, that's a very unreasonable prank.
But Zora alicheka.
Hiyo ni kitu ya ujinga. Why would you do? Tumevaa vile ulikuwa umevaa. I wish tungeonyesha Zora vile alikuwa amevaa pia yeye. Mimi nimeambiwa put on the best outfit that you have. Niko na heels. Hata ni Mungu hiyo siku kulikuwa na jua nikasema sifanyi makeup.
Sasa basi Zora pia tunampeleka.
Ningefanya makeup hiyo siku wewe. We wouldn't be seated here.
Georgiana, unani point?
Oh, umekuja apology na uko na terms.
No, unani point. Uko serious unani point?
Enda home.
Niende home. Niende home.
Okay, umenibuyia dress.
Hebu amka niangalie.
Woo!
Ah, sikia.
Amechangamka. Zora pia wewe umechangamka kama mimi leo.
Zora anasema shangwe na nderemo.
Zora, you are stepping out.
Yeah.
Pole kwa kukuwastia time.
Yeah.
So I'm here trying to convince Georgiana this friendship.
I'm going to.
The friendship is bigger.
Hana flowers. Alisema alikuwa nilete flowers but hana flowers. Like, why you not romantic? Wewe uko tu, but hii dress umejaribu. Honestly, I had wanted this dress. Nilikuwa nimeambia Zora ngoja nipate do and then I'll get it. But I think you know my taste.
Sasa I know. Najua test yake, najua test yake. The difference between mimi na yeye. Why are you laughing?
Why not asking Zora why she's laughing? Zora ndiye anacheka, not me.
Zora. Okay, sawa. Najua test yake, the difference between mimi na yeye ni that kitu mimi napenda yeye anapenda ni vile yeye anapenda fupi. Like whatever amevaa sahi, I love it, but the thing is ni fupi.
You're a liar.
Sasa unaona,
So hata hii. Guys, look at that. Dressed by Zora. Ipi unasema ni fupi?
let's not make this episode about dresses. This is about my apologies, ndio? So nimeshamgetea hiyo.
Waambie waende wa DM Zora Vili.
Oh guys, by the way, DM Zora me amenifanyia discount price because why is by the way amenifanyia discount price because Zora upenda tu vibe yangu. So listen, ulikuwa unatoka, tuna question time. You want to leave?
Nataka kutoka.
So thank you so, so much, Zora. Thank you guys for any type of dress.
See you.
DM Zora Vili. Sawa. Sasa nimemaliza hiyo. So ilikuwa nileteo flowers number 1, number 2, aki jamani.
Flowers ushasahau.
Flowers number 1, number 2 the card, number 3 dress, nisha get dress, number 4, hey, sure, apology card hujailetewa.
Kuliko kuwa na card. Bye.
Number 4 hiyo outing, and then number 5 yeye ame request foot rub ya kufanya hiyo mguu itulie because amesema nilimtembeza kwa kokoto hiyo siku. And today because I'm in very good moods na I'm very energetic, I'm going to do hiyo. Nimeleta number 1, nimedeliver the dress.
But I love it. Thank you.
Karibu sana. Number 2, I want to do the foot massage. Number 3, you want me to sing for you?
I love it when you sing, so imba tu. Naye utaimba wimbo yenye nataka.
Number 3,
You will not sing hizo gospel zenye I want a very romantic, calm song that will make me feel appreciated.
vyote nilivyo navyo ulivyonipea, that doesn't make you relax.
No, no.
Umenipendelea uhai huu na neema hii umenipendelea, siji kwa chochote mimi nilichokifanya, maana umenipendelea. Hiyo kufanya you relax, like just knowing that God amekupendelea and favor is upon you.
Stop making it look like sipendi gospel songs.
Favor is upon, by the way, Georgiana loves gospel songs. I know that about her. But just knowing that favor is upon you, that God has your back, that in it, each and every other thing that unafanya,
I know he has my back, but we're not talking about that right now.
or you want to feel like
I want a kind of romantic like nini.
unanipenda.
Sikupendi, but
But why do I? Olele ana blush, guys.
like na blush si romantic, like hivyo tu, like a soothing kind of song.
Olele ana blush. Wewe hujaiona ni kama tunaweza make a very good couple? Hujaiona? Wacha kujifanya ni kama mimi ndio nataka sana, pia mimi sikudai kwenda huko.
Achana, kila mtu anajua. So let me say this, if we were a couple alafu afanye hii ufala, walai tunaachana.
Gani the prank? But what about what?
I feel like nimemsamea because it's nothing serious.
Naona ni kama Georgiana, naona ni kama Georgiana anakuanga one sided. Yeye haoni prank zenye amekuwa nifanyia, but mimi nimefanya prank moja anasema if tungekuwa tuna date tungeachana. What is that?
Hiyo naye tungeachana.
What is that? But let's just make one thing clear then. If you are supposed to shoot then, kama upendi prank zangu pia wewe usiweni prank. Let's just make one thing clear.
Prank zangu zinakuanga reasonable.
Tuendelee. Hapana, hapana, hapana.
All the pranks zenye
There's nothing, hakuna kitu reasonable when it comes to pranks. Because number one, pranks zinakuanga za kuembarrass mse. Mnajua nilikuwa vile after prank ya huyu kuniitia kanjo. Mnajua mguu yangu vile iliniuma hiyo siku. Yeo ni hiyo.
who told you to run?
Mimi pain yangu ilikuwa physically. Eri yeye ni kufeel some type of way, sijui embarrassment nini.
Physically, my legs, my legs, my legs, physically my legs.
Basi sisi tumefanya sema na kufanya massage story ishe. Ama sasa nilete towel.
Sawa. Suka hapa uanze.
Si ndio nakwambia nilete towel. Na kama uko na massage oil because sasa
Sasa yangu iliisha.
alafu kindly nisaidie na nini na maji ya kukunywa. Hey guys. Wanaume tafuteni wanaume wenzenyu wakuwe marafiki. I hope I skip. Tafuteni wanaume wenzenyu wakuwe marafiki zenyu. For ladies, Mguu inaniuma literally because nimekuja na nduthi. Lakini yeye hataki kujua. Nimefunganya virago. Umenipendelea uhai huu na neema hii umenipendelea. Misijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. Unajua kwa nini nimefurahi? Kuna biashara tulikuwa tunakimbiza na Georgiana na I thought tutai lose because haongei. So now that tumerudi back in terms, at least kakitu kataingia mfukoni. Hi Georgiana, nilikuwa naongea na watu wako. Hi Georgiana.
Hi.
Guys, this is Georgiana.
Hey.
Acha nisongeshe hapa karibu. Guys, this is Georgiana, the one and only Georgiana.
Mbona unani focus hivyo?
Because you're the focus in this channel. You're the focus in this room. The queen herself, the empire, the conqueror, the lion and the lioness is here. Woo! Guys, I'm a checker, guys. I'm a checker, guys. The empire, the lioness is here.
Uncle dance, perform.
Sobu, sobu. Guys, unaona amecheka, amecheka tena.
Na force, I'm forcing kucheka shika.
Amecheka tena. So kama una massage oil uko na nini?
Let me get lotion.
Na towel lingine kindly nataka kukufunika paja juu. Ukiinua hivi hapana juu, kindly leta towel lingine.
Sina. Sina.
Niko na nguo nimebeba, niko na jacket nilikuwa nimevaa nataka kufunika nayo. Nimepata guys. Nimepata guys. Hii apology ndio it was a legit apology, but pia
But my nini is not even short. You're just stressing yourself over nothing.
Acha nikwambie, utatafuta mtu kwenye mwenye anakea kama mimi, utakosa.
Hey! Unajua nimemasajiwa na watu wangapi?
Utakosa. Utakosa. Mimi sisemi hata massage, unaona vile nakutreat. Hivi tu like no one, hakuna mtu anafaa ku.
Unanitreataje?
So, nimekwambia kuna mabiashara tunafaa kunini?
Eh, umeniambia.
Amesikia guys, amesikia kuna mabiashara tunafaa kukimbiza. So hizi ndio mguu ziliumia kwa kokoto.
Oh yes.
Guys, hizi ndio mguu ziliumia kwa kokoto tukifanya prank.
Na nilikuwa nimevaa heels.
Hizi mguu zimebarikiwa in the name of Jesus, zimebarikiwa.
But that was so nini.
Every single step unaenda ku, every single place unaenda ku step this feet. Itakuwa ni baraka, itakuwa ni ya kuleta pesa, itakuwa ni ya mtu, watu wakikuangalia hivi wanaona favor, like the angels of the Lord will be around you, upon you, juu yako kila mahali. Amen.
Amen.
Amen. You are blessed. You are favored.
Amen. Amen.
Everything that unataka kwa hii dunia already uko nayo. It is just upon you ku believe na ku stretch your hand out in faith na ku grab.
Amen. Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hey! Guys, this is my friend, oh.
Be gentle. Be gentle.
This is my friend, oh.
Sasa, why are you insisting this?
If anybody hurts Georgiana,
They have to pass through you.
if anyone hurts Georgiana hapa nje, wanaume, wekeni hivi, wekeni hivi. If anyone hurts this lady, you are going to face the full wrath of wonder.
Hey. Hey.
Hey! Hey!
Wow.
Unasikia? She's smiling, guys.
Wow.
She's smiling. This huyu msichana wa guy, nyinyi wanaume.
Aya. Massage me ukiimba.
Okay.
Which song?
Vyote nilivyo navyo ulibeba yote.
Wonder surely. Nilibeba nini?
Like Yesu, like alibeba yote msalabani.
Oh, nafikiria ni secular. Oh, I love that.
She's loving it, guys. She's loving it.
Imba.
You love my gift?
Yeah, I love it. Honestly, I love it. Sana.
Hiyo siku guys, mkiona tu episode Georgiana amevaa hiyo skirt na hivyo, mjue ni hiyo episode ya mimi dress, ni episode ya mimi kumpeleka out.
Hiyo si skirt. That's a dress.
Amekubali apology zangu zote. Na hiyo siku ndio hapo ndampea flowers hapo na ndampea hiyo card yenye imesema sorry.
You better. I'm looking forward to. Literally, hata kuna mtu alikuwa anasema aki the way G alikuwa excited about the need, that was not fair, but it wasn't. Tuonge tu kweli. Be gentle. Oh.
Pole pole guys, nimemuumiza kidogo, pole pole pole.
Yani ni apology unaniumiza. Ah.
Sorry, sorry, sorry. What else, Georgiana? What else?
Sing. Start singing.
Oh, what song? Which song?
Nataka bongo music.
Ija bongo Makmuga. Yuko single sana Makmuga. Ah, ah, dinamia.
Imba bongo yenye unajua.
Ah, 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 ah,
Juu guys, wanajuangi lyrics. Imba yenye unajua.
Hizo vitu naimbanga TikTok zote lyrics natoanga wapi?
Hizo ni za Mungu hizo, like for gospel songs anajuanga, but hizi zingine nothing.
Because I am not of the world.
Eh, sisi ndio the world.
I am not of the world.
Wow.
Oh, sijasema like I'm just trying to insist that I am not of the world. So mambo ya dunia hapa na pale.
Watu wamekuwa wakisema that nakufunza na kutoa kwa gospel.
Ehe.
Is that true?
Ehe. Lakini guys, to say about that, so ni interview pia.
What do you have to say? In interview.
Okay. So one thing that I would like to say about that ni that hawezi. You know, one thing about wokovu ni it's the foundation. Na with me it started with my parents. Unaelewa? Mimi hii kitu ilianza nikiwa mdogo sana na ni kitu yezi tu ati sasa imefika mahali ikatoka. Unaelewa guys? Let me be very frank with people out here. Unaelewa? Huyu msichana najua mpenangi ni mwite hivyo. Nisha apologize amerudi poa.
Ushazoea kuniita msichana.
Huyu msichana alikuja kwa life yangu when I feel like so many things zilikuwa stagnant. Unaelewa? Wacha nimalize ku explain. Utanipea.
Bado nafikiria nakupea pombe.
Why any juice by the so many things ilikuwa, why am I even explaining? So many things ilikuwa stagnant, unaelewa? I was depressed, nilikuwa msick kwa hao siku. I remember so many comments zilikuwa zinakuja kwa nini? Kwa TikTok yangu, people were asking, kwani you never leave the house?
Oh yeah.
Guys, I was not leaving the house. Ningekaa kwa nyumba for like a full month. The only place yenye nilikuwa naenda ni kwenda kubuy dawa, na at times ni angeniletea kwenda kubuy dawa, kwenda hosi and vitu kama hizo.
Oh yeah.
Unaelewa? At times hata church, guys.
I feel like I've been in your life at a time uliko. Yani, I hope people have watched how we met and stuff. Nimekuwa kwa maisha ya Wanda even time amekuwa kwa relationships. Yani, I'm always that girl. That girl you.
So nilikuwa na explain hiyo story ya kunitoa kwa Mungu. So like for when alikuja akaniambia let's start doing shoots na nini na nini, she introduced something new, of which when I introduced something new, I kinda needed that.
Oh yeah.
Unaona hiyo prayer nilikuwa na praying kwa God like, hey God, nataka vitu zianze kumove, nataka nini nini nini. I feel like it was an answered prayer. Unaelewa? Like hiyo tu hiyo kukaa kwa hao ilikuwa kinda draining.
No.
Sijui kama mnaelewa. And hiyo ndio ilikuwa inaleta hizo series of stress na anxiety na depression na nini. So vile alikam akaintroduce something new, at least nilikuwa naweza toka nje niende nipige picha noma na yeye, tufanye TikTok challenges.
Yeah.
So unaona at least akili kuna venye unaanza kufikiria. That's why nakaa hivi kwa hao na naona biashara zinatupita, naona sasa tena huyu anataka kukasirika, naona let me just be the bigger person, because the last time yenye alifanya nini the bar was so low, yeye ndiye alikuwa the bigger person akanitafuta. So this time nikakuwa like sasa huyu hajaongea for like 3-4 days, acha let me just be the bigger person, nimtafute, unaelewa? And I feel like tangu 2019 imekuwa hivyo. Ni vile tu siku hizi hatupeani like months juu naye kitambo tulikuwa tunapeana hata years, hata a full tunge angefanya kitu ama ningefanya kitu and then tunyamaziane for a full year, and then ndio one of us ako like, hi, how are you?
Oh yeah, yeah.
From hapo ndio tena tulink tena after some months na tupote. So siku hizi imekuwa tunakosana, mtu anakuja kidogo kidogo, na feel ni kama ni yeye sana because yeye ako na history ya YouTube, but pia mi kuna vitu namuhitaji huko ndani, unaelewa? So story ya yeye kunitoa kwa nini, that's a lie huyu.
Yeah.
Alafu the other thing ni she's huyu ni miangu.
I don't know what people don't understand in that.
If anything, kama ni story ya kuinfluence, mimi ndio na let me tell you guys something, nimeinfluence huyu in so many ways.
Hey, come.
There There were some things, nianze kusema?
Sema, sema kama moja.
There were some things. Bye Zora.
Bye.
Ambia Zora bye.
See you, my love.
There were some things that we alikuwa ananipigia story, but when I came kwa picture sijawahi sikia, unaelewa?
Oh, sina hizo story.
It's either she's lying, anazifanya but hataki juu anajua siko sawa nazo, ama aliwacha, but she doesn't do them anymore. And kuna episode nishaisema that I am so proud of Georgiana as a lady, like a lady as a whole, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Because I feel like ame make progress sana. She's growing her brand, ndo huyu YouTube anajituma. Naonanga hizo comments mkimwambia yeye consistency anajituma nini nini, and I'm here to support her all the way. Na pia yeye amekuwa akinipush toa music so that ukiendelea kunipush YouTube pia wewe tupush muziki yako, of which
Yeah. But kuna watu wana feel wewe unanisupport tu kwa YouTube, but me, I'm not pushing you to release music. So many times I've told Wanda.
guys, I have to be very honest with you guys, I've been having some challenges, but music is coming and it's coming real soon. Nimekuwa na challenges, nimekuwa nikimuexplainia ni vile siwezi kuja hapa nianze kuwalilia shida zangu zote, but I've been having some challenges, but music is coming and I just hope the same way tumekuwa tukisupport Georgiana, mukisikia music imedrop hivi, guys,
Yeah. Yeah. Aki. But they will. They will. They will.
leta hiyo mguu ingine. Hii unasikia fresh? Eh?
Eh, kwa sawa.
Okay.
Thank you.
Leta hiyo mguu ingine.
Aki, hii masaa.
Yaani juice ulikuwa unaniomba kunipea umemaliza.
Isha isha. So shika.
Sasa hii droplets. Sasa mbona hapana?
Mbona unafanya nika nikaleta ni pombe?
Ni juu umenigonga nini?
Oh, sorry, sorry.
Umenigonga meno.
Why am I telling you sorry na hii video ni ya wewe ku apologize? Eh?
Anyway guys, ngoja niulize watu wako.
Sing. Unajua,
Wewe watu walinishambulia, watu wa Georgiana. Si mnaona na apologize. Do you like this apology? Ama I should have done it differently? Hebu mseme hapo kwa comment.
oh yeah.
Juu wewe mliniingililia. Hey, you are not a gentleman. What is that? What is that? Eh. Enyewe
Nilikuwa nasoma comments nikasema we enyewe the people who love me. We
nilijua uko na madie hard.
yeah.
I just hope siku ile atanifanyia ujinga mtakuja kunidefend vile mmemdefend.
Au vile unashindanga wamekudefend all the time.
Hey.
Hey, hiyo game mlifanya sijui na Abi mmeonea Wanda, mmemwonea.
But at least zangu zinakuanga reasonable. Mkiniona wanakuja wanasema hiyo ilikuwa tu prank, a very innocent prank. A very innocent prank.
Let me warn you. Let me warn you.
Nikwambie kitu. Acha tu tuseme hapa mbele ya watu. Story ya prank mi sitaki, imeisha.
Let me warn you.
Because kama ni hivi, hii ni double standard.
I shall revenge.
No, mi sitaki.
Shida yako, because I will, as long as you continue hanging out with me, and you will not see it coming.
Sitaki story ya prank. Sitaki. Do you know? No, no. Let me tell you.
Aki, he will not see it coming.
Wacha nipige story. Naweza piga story. Do you guys know Georgiana, hii story ya prank imefika, yeye ni prank even off camera. Before ni prank Georgiana, Georgiana alini prank. Niseme ulifanya nini? Niseme. Before ni prank Georgiana, Georgiana alini prank. Niseme.
See it?
Niseme.
Ukitaka.
This is what pana, it's embarrassing on my side. Acha tu nisiseme. But Georgiana tumetulia tu hivi anani prank off camera. Alafu
But guys, Wanda is such an overreact. Yani ye kitu kidogo hivi ana overreact. Na sasa I was like,
that was not overreacting. That was disrespectful. I wish you guys knew ilikuwa about nini, but it was very disrespectful. Me just tulikuwa tumechill na yeye akaanza hizo sijui nini, alafu asha text everyone around, so ni mimi peke yangu sijui. Ati ameambia guys ati you guys relaxini na prank Wanda. Mimi nilichukua bag yangu nikamwambia naenda. Unajua Georgiana alifuata hadi huko kwa street. Na imagine anaendelea tu na prank. Ati why you overreacting? You are being petty. But by the way, if there's something I really hate about Georgiana ni tukikasirika ama tukidisagree anaanza kuniita majina.
Wanda ananiambia, "You're calling me petty. You're calling me petty."
Sijui Georgiana has ever called me selfish. Georgiana ashainiita overthinker. Georgiana has called me rude, rude.
Eh, overthinker now you are.
Na hii ya juzi, hii alini prank juzi off camera mjue aliniita petty. I don't like them.
But you,
Wetu shai disagree nikakuita jina, nikakuita kijina. Because you don't, hakuna venye mnaweza kuwa
hey, Wanda aliniambia, "Eh, wewe kwanza you will never change. So this is you, you will never," that is what you said. Where?
Georgiana, unajua utafanya niambia hawa watu ilikuwa about nini?
Usiseme.
Unajua nitaambia watu ilikuwa about nini?
Don't say.
Wewe cheza tu wewe.
What? Yes, exactly. I wish I did when I was in the process of pranking him, I was like, I wish I could have recorded. Hiyo ingekuwa banger. Yani you people would have seen the other side of Wanda that most of you hamjui.
Mimi wacha niwaambie, I didn't overreact.
You did.
Me, I just took my bag nikamwambia this is no chill.
Ilifika pahali he's literally pushing me.
Chill.
It was because ulikuwa na nini, ilikuwa unafika mahali sasa unaanza kuninini. Mi nilimwambia this is the most disrespect I can take, so let me just leave. Akaniambia so tumekosana, nikamwambia let me just leave, niende nitulie home because you are disrespecting me. And I took my bag. Georgiana literally ananifuata huko kwa street mbio hivi na kunanyesha.
Na kulikuwa kunanyesha.
All in the name of prank. Ananivuruta hivi nguo. So that is when I started pushing her because mi niliona huyu ameni disrespect na bado ako huko kwa street watu wanatuangalia.
I was even about to fall.
Na ujue mvua inanyesha na ananivuruta ati hey, you're not going anywhere. Niko zile za
Unaniambia, don't touch me again. I wish that was recorded, mngependa. But anyway, as I was saying, that is just the beginning.
mimi sitaki prank.
Prank enye nitakupea. No, moja, one more, and then we're not doing any other prank.
Sitaki prank ingine. Mimi sitaki prank ingine.
One more ya ku repay whatever he did.
Mimi I think nisha repay date yangu kwako wewe na kwa mafans wako. Nimeleta ile gift, bado gift mbili, kuna flower, kuna card na kuna taking her out plus Zora, because Zora pia nilim disappoint.
Flowers. Yeah. Yeah.
After that mi nimemalizana na story ya prank. Sitaki story ya prank tena.
But stay on the look. Stay on the look.
Sitaki hiyo story ya stay on the low.
Stay on the look.
Ebu nini, maliza episode.
Ujaimba?
Nataka tuongee biashara.
Imba kwanza.
Mimi sijui bongo.
Sing. Nataka ndio wimbo moja ya bongo yenye unajua. Either Alikiba or
Sijui. Okay. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, waambie nishaoa, ulinitesa sana, sababu nikupenda wewe wajua, kijijini kwa bibi Kigoma, iliniuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa.
Hey.
Je, wataka kumjua jina? Aitwa Georgiana.
Ushanioa.
Rudi ho.
Bye guys, see you on the next one.